Lochakapong na mwenzake wa Turkana Kusini John Ariko wamezika tofauti zao za kipindi kirefu katika kaburi la sahau na kusalimiana hadharani kama njia moja ya kurejesha amani mipakani mwa kaunti hizo. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu Andrew Juma ni kwamba wawili hao waliandaa mkutano uliozileta pamoja jamii hizi mbili za Pokot na Turkana, huku wakitoa wito wa kuishi kwa amani.
Wakizungumza eneo la Lami Nyeusi mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na kaunti ya Turkana, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong na mwenzake wa Turkana South John Ariko walisema kwamba ni sharti jamii hizi mbili za Pokot na Turkana ziweze kuzika tofauti zao za kila siku katika kaburi la sahau na kuhakikisha kwamba hali ya amani inaendelea kudumu eneo hili ili kuhakikisha kwamba hali ya biashara inazidi kuboreka.
Sisi tumeamua, na mhalifu akipatikana atajwe kwa jina yake, sio kusema ni Turkana, sio kusema ati ni Pokot. Ndio maana hata nilikuwa nataka nipendekeze kwa mkutano huu, kama hii ndio mkutano ya kwanza, chief ya pande ile na chief ya pande hii watengeneze kamati, kamati ambayo itadeal na ile mtu analeta shida. Badala ya kusema ni Pokot ama ni Turkana, ule jamaa apatikane, akuje mbele ya wazee, afanyiwe kikao na achukuliwe hatua ile watu wamesema, hatua ambayo itakana kuchukuliwa. So nyinyi ndio watu ya kwanza, kabla hata ijafikia sisi, hata ijafikia OCS, ijafikia nani, komiti ya upande hii na upande ile inaweza kuundwa. Wakati watu wanafanya biashara yao hapa ya gold, wengine wanaenda Kainuk biashara yao. Kama mtu anachokoza mtu mwingine, ijulikane ni fulani ndiye amechokoza mtu, aletwe mbele ya wazee.
Kwa sababu mimi kama mjumbe wa Turkana South ninajua watu wangu wasipokaa na amani hawataweza kupanda mashamba, hawataweza kuchunga mbuzi ama ng'ombe ama ngamia. Hii wizi ya kila siku, mbuzi 10 imeenda, ng'ombe 5 imeenda. Hii maisha itatupeleka sisi wapi, Pokot na Waturkana?
Sasa tunapigania nini? Tunapigania nini? Tupendane kila wakati, na tunataka hata michezo kama vile Murkomen alikuja kufungua michezo. Msituletee ati watu ya makutano ndio wanaenda kucheza. Tunataka michezo iletwe huku. Tukitoka hapa tunafuka Kainuk, tunaenda mpaka Lodwar. Sisi warriors ndio mnahusisha, sio vijana kutoka huko town ama nini? Kwa hivyo dunia inasonga mbele, tuache vita.
Baadhi ya wakazi waliohudhuria mkutano huu kwa upande wao walisifia juhudi za viongozi wao wakisema kwamba itakuwa ni vyema iwapo kaunti za Pokot Magharibi na kaunti za Turkana zitaweza kuishi kwa amani ili kuhakikisha kwamba maisha yao ya kila siku yanaendelea kuboreka.
Nimefurahi kwa sababu siku ya leo tuko na mjumbe kutoka hapa Peter Lochakapong na Ariko kutoka Turkana. Mimi naona leo dalili si mbaya. Alafu juzi tulikuwa napigana, lakini tulikuwa tumefanya amani pale Kainuk na tukakaa amani kwa siku 3 4, Waturkana wakuja kuchokora hapa Sarmat, lakini mimi naona hiyo maneno imeisha. Vile leo wajumbe wamekuja, mimi naona maneno yote imeisha. Kitu yenye mimi naambia tu Turkana, tupende amani. Mimi naambia watu wa West Pokot tupende amani.
Tuachane na mambo ya cattle rustling. Let us not lose life sababu ya kufuata mifugo. We cannot allow. Mungu amekuumba, amekupea afya mzuri, tumia hiyo nafasi kufanya biashara.
Andrew Juma, TV47, eneo la Lami Nyeusi, kaunti ya Pokot Magharibi.